Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24, na huu ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana na kusogezeana madude ambayo ameweza kuanza ku happen 2025 haswa kwenye industry ya music. Bwana, tuko na big issue ambayo of course kilianza ku happen mwaka 2024, mwaka ambao tumeweza kuaga hivi recently, na leo tukiwa tunaendelea kusonga kuweza kuhakikisha tunaukata mwaka 2025. So ni kwamba hii ni issue ambayo inahusu hawa macelebrity wawili ambao of course kwa kipindi cha way back walikuwa pamoja katika record label moja, lakini at the end of the day waliweza kutengana, mmoja akaenda kuanzisha record label yake nyingine na vitu kama hivyo, katika swala la kuendelea kukua na kukuza mziki katika level ya hali ya juu sana. So si wengine bali ni Rayvanny na Diamond Platnumz ambao hawa of course wamekuwa ni mamogo wakubwa sana na wana mafanikio makubwa sana katika industry, na tunazidi kuona day by day wanavyozidi kuexcel na kufanya vitu vikubwa sana kila siku. Lakini kitu ambacho kimeweza kuhappen ni kwamba kuna moja kati ya project ambayo waliweza kuifanya na of course hii waliweza kuidrop out mwaka 2024 at the end, na ipo kwenye album ya Rayvanny, na hii ngoma inaitwa Nesa Nesa, moja kati ya project ambayo of course inapigwa sana katika maeneo tofauti tofauti ya kuweza kuenjoy na challenge nyingi sana inafanyiwa kweli kweli. Ukienda maklabu huko inapigwa sana, lakini pia ukienda na sehemu fulani hivi za starehe za kuweza kupoa na vitu kama hivyo inapigwa sana na kuonesha ni moja kati ya ngoma ambayo mapokezi yake si haba, ni watu wanaitika kweli kweli kuweza kusikilizia mchongo huu. Lakini kuna behind the scene ambayo ipo kwenye mchongo huu wa project hii ya Nesa Nesa ambao watu wengi walikuwa wanahitaji kuweza kujua, na hapa Hot Data 24 tunakusogezea kilicho bora zaidi. So siku ya leo bwana Diamond Platnumz katika upande wa Insta story pale ameweza kushare video clip ikiweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo studio session ya ngoma ya Nesa Nesa ilivyoweza kuwa, na aliweza kuread huu mchongo akaweza kukamilika. Basi alikuwa ni producer S2kizzy ambaye huyu of course amekuwa akionekana ni bora wa muda wote kutokana na namna ambavyo amekuwa akihakikisha kwamba anatengeneza sound ya kitofauti ambayo hii sound of course itakuwa ina quality fulani ambayo of course itavutia watu wengi kuweza kusikiliza mziki kutokea Bongo hapa, lakini pia kuweza kuhakikisha Afro Bongo inakuwa kubwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia amapiano, Bongo piano inazidi ku elevate na kufika katika level ya hali juu sana sana sana. So imekuwa ni moja kati issue ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana kutokana na kwamba studio kwanza kulikuwa kuna idadi kubwa ya watu ukiachana na uwepo wa Diamond Platnumz, Rayvanny mwenyewe, lakini pia na S2kizzy, lakini pia kulikuwa kuna uwepo wa watu wengine tofauti tofauti, ukiwepo wadada ambao of course kuna sehemu ambazo tunasikia vocals za wadada, lakini pia kuna sehemu ambazo vocal zilikuwa zimejaa kwelikweli za watu wengi. So wote walishiriki katika kuhakikisha kwamba goma la Nesa Nesa linakamilika na linakuwa na vibe na hype ya tofauti kwelikweli, na of course limeweza kufanikisha kwa sababu tumeweza kuona ni track ambayo of course imeweza kuwa ina watazamaji wengi katika upande wa YouTube na wengi wamezidi kuifuatilia kwa kiasi kikubwa sana katika digital platform mbalimbali kuweza kustream na vitu kama hivyo. So sijui kwa upande wako wewe unaweza kwa comment hapo katika comment section mwana Hot Data 24, tujue nini ambacho umeweza kube interested sana kwenye goma hili la Nesa Nesa, na then next video tutaweza kushare zaidi kuhusiana na project hii, na kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kujificha tutaweza kuvimbua hapa hapa kwenye Hot Data 24. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda kwa asilimia 100 kabisa.